Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilaylatin hiya khayrun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu ash-shayatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du, ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na ibada ya saum, na tukingali tukizungumzia mubutilatu siyam, yale mambo yanayotengua saumu. Na tulikwishamaliza kuyazungumzia yale mambo yanayotengua saumu, na ikawa ni lazima kwa yule aliyetengukiwa kuja kuilipa hiyo siku, lakini atalipa pasina kutoa kafara. Basi siku ya leo tutazungumzia ma yubtiluhu wa yujibu alqadaa wal kafara, yale mambo ambayo akiyafanya mfungaji mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwanza funga yake inabatilika, lakini atailipa ile siku na atatoa kafara. Fahuwa aljimau la ghair inda aljumhur, nalo tendo hilo ni tendo la jimai na si kitu kingine. Na hii ni kwa maelezo ya wanawazuoni ambao ni jumhurul ulama. Jumhurul ulama wao wanasema endapo mfungaji atafanya tendo la jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na hali ya kuwa amefunga, funga yake inabatilika, itamlazimu kuilipa siku hiyo na kutoa kafara na si kitu kingine. Hii ni kauli ya jumhurul ulama. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutokana na Abi Huraira Allah subhanahu wa ta'ala amuwi radhi. Qal, Abu Huraira anasema jaa rajulu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha bwana yule akasema kumwambia Mtume, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ewe Mtume wa Allah. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wama ahlakaka, na nini kilichokuangamiza? Qala, akasema waqa'tu ala mraati fi Ramadhani, nimemuingilia mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hal tajidu ma ta'tiqu raqabata, je, una uwezo wa kuacha huru shingo la mtumwa? Qala la, yule bwana akasema hapana, mimi sina uwezo. Mtume akamuuliza tena, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana? Qala la, yule bwana akasema hapana, sina uwezo huo. Mtume akamuuliza tena, fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, una uwezo wa kuwalisha maskini 60? Qala la, akasema yule bwana mimi sina uwezo huo. Thumma jalasa, kisha yule bwana akakaa katika hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kidogo. Fautiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam bi'irqin fihi tamru, akaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam fuko ambalo ndani yake kuna tende. Na irqi wanasema ni mikial yasau 15 saa, ni kilo ambazo zinafikia pishi 15. Akaletewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa yule bwana aliyefanya jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha akamwambia tasaddaqa bihadha, nenda ukatoe sadaka tende hizi. Yule bwana akasema fahal ala afqari minna Fama baina labataiha ahlu baiti ahwaju ilayhi minna. Ya Rasulallah, hivi kuna familia ambayo ni maskini kuliko ni sisi? Katika huu mji wa Madina huu kuna watu wenye kuzihitajia tende hizo zaidi ya sisi tunavyozihitajia. Basi alivyoyasema maneno haya bwana huyu, fadhahika an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akacheka Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta badat nawajidhu, mpaka yale magego yake Mtume sallallahu alayhi wasallam yakaonekana. Waqala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule bwana, idhhab fat'imuhu ahlaka, nenda ukawalishe ahali zako tende hizi. Yani tende hizi ni sadaka kwa familia yako. Ukifanya hivyo tayari wewe utakuwa umetoa kafara ya kumjamii mkeo mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo bwana akawa ametoa kafara hiyo na itamlazimu pia kuilipa ile siku. Rawahu aljamaa, hadithi hii wameipokea wale ashabul hadithi wote. Kwa hiyo mtu ukifanya jimai mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa umefunga, baada ya Ramadhani hiyo siku utailipa, lakini pia utatoa kafara. Na kafara ni kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama unamiliki mtumwa basi utamwacha huru. Hauna mtumwa wa kuacha huru, utafunga miezi miwili yenye kufuatana. Lakini huna uwezo huo, basi utawalisha maskini 60. Huyu bwana alikuwa hana uwezo, ndio maana Mtume akampa zile tende aende kutoa sadaka. Kama ambavyo leo mtu anaweza akawa hana uwezo wa kuwalisha maskini 60, hana uwezo wa kuliacha shingo huru, hana uwezo wa kufunga miezi miwili yenye kufuatana, lakini akawa na chochote ambacho anaweza akatoa ikawa ni kafara, basi atafanya hivyo. Lakini uwe hauna uwezo, lakini kama una uwezo unatakiwa ufuatanishe hivyo hivyo. Cha kwanza, kama una mtumwa, toa mtumwa. Isije ukawa unamiliki mtumwa ukasema mimi nitafunga miezi miwili na ufuatana. Fuata utaratibu huu. Umeshindwa ule utaratibu wa mwanzo, ndio utafunga miezi miwili yenye kufuatana. Huwezi kufunga miezi miwili yenye kufuatana, utalisha maskini 60. Ikishindikana kabisa hauna vyote, basi toa kile alichokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema huu ni wajibu mukhayyar, ni wajibu uliopewa khiari, unaweza ukachagua katika haya yaliyotajwa lile unaloliweza, si lazima ushindwe lile la mwanzo. Hizi ni ikhtilafu za wana wa chuoni. Wa madhhabu aljumhuri, na madhehebu ya jumhurul ulama, anna almar'ata warrajula sawa'u, kwamba mwanamke na mwanamume katika kutoa kafara hukumu yao ni sawasawa. Fi wujubi alkafarati alayhima, katika ule wajibu wa kutoa kafara hukumu zao ni sawasawa. Madama kad ta'ammada aljimaa, maadhali tu walikuwa wamekusudia kufanya lile tendo la jimai. Mukhtaraini fi nahari Ramadhani, hali ya kuwa wana khiari mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawiyaini siyam, hali ya kuwa walikuwa wamenuia kufunga, kwa sababu mwanamke alifanya kwa khiari, kadhalika mwanamume alifanya kwa khiari, ilikuwa ni khiari yao, wamefanya hivyo, basi wote itawalazimu kuzilipa zile siku au kuilipa ile siku, lakini pia kutoa kafara, mume pamoja na mke. Fa idha waqa'a aljimaa nisyana, endapo litatuka tendo la jimai kwa kusahau, au lam yakuna mukhtaraini, au wakafanya tendo la jimai bila khiari, si kwa khiari yao, bi an ukriha alaihi, wamelazimishwa wafanye jimai. Mathalan wameshikiwa silaha, msipofanya kitendo hiki tutakuweni, wamelazimishwa. Au lam yakuna nawiyaini siyam, au hawakuwa wamenuia kufunga, lakini wamefanya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fala kafarata ala wahid minhuma, hakuna kafara kwa yoyote miongoni mwa hao wawili au kwa mmoja katika hao wawili. Fa in ukrihatil mar'atu min arrajuli, lakini kama mwanamke atalazimishwa na mwanamume kufanya tendo la jimai mchana wa mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa amefunga, au kanat muftiratun li'udhri, au akawa yeye amefungua kwa udhuru, wajabatil kafaratu alayhi dunaha, italazimika kutoa kafara kwa yule mwanamume kinyume na yule mwanamke, kwa sababu mwanamume ndo kamlazimisha mwanamke. Au mwanamke yeye hakuwa amefunga, alikuwa hajafunga, lakini akalazimishwa kufanya kitendo kile na mume wake, itamlazimu yule mwanamume kulipa kafara kinyume na mwanamke. Wa madhhabu Shafi'i, na madhehebu ya Shafi'i, Annahu la kafaratan ala almar'ati mutlaqa, wao wanasema hakuna kafara kwa mwanamke moja kwa moja, hakuna kafara, la fi halati al-ikhtiyari, si katika hali ya khiari, wala fi halati al-ikrahi, wala katika hali ya kulazimishwa, awe amefanya kwa khiari yake au amefanya kwa kulazimishwa. Watu wa Shafii wanasema haitowajibika kwa mwanamke kutoa kafara. Wa innama yalzamuha alqadaa faqat, kitakachomlazimu yule mwanamke ni kuilipa ile siku aliyokula, aliyofanya hilo tendo la jimai. Qala an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi, wal asahu ala al-jumla, na kauli iliyokuwa sahihi zaidi kwa ujumla, ujubu kafarati wahidatin alaihi khasa, ni wajibu wa kutoa kafara mmoja kwa kitendo hicho. Wa annahu la shay'an ala almar'a, na kwamba mwanamke hawajibiki kwa chochote. Wala yulaqiha alwujubu, wala haambatanishwi na ule wajibu, hakutani na ule wajibu, au ule wajibu haumpati yeye, unampata mwanamume peke yake. Liannahu haqqu malu mukhtasu biljimai, kwa sababu mwanamke ni haki, ni mali iliyohusishwa na tendo la jimai. Yani mwanamke kaolewa kwa ajili ya tendo la jimai, yeye ni kama vile bidhaa iliyohusishwa kwa tendo la jimai. Kwa hiyo haitomlazimu yeye kutoa kafara, bali itamlazimu mwanamume. Qala Abu Daud, anasema Abu Daudi, suila Ahmad, aliulizwa Imamu Ahmad, amman ata ahlahu fi Ramadhan, kuhusiana na yule anayemuingilia mkewe mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa wamefunga, alaiha kafara, je mwanamke itamlazimu kutoa kafara? Qala, akasema ma sami'na anna ala mraati kafara, hatujawahi kusikia kwamba mwanamke na yeye anawajibika kutoa kafara. Ili darsa isiwe ndefu, tutaifupisha kwa siku ya leo, na kesho tutaelezea maneno yanayopatikana katika kitabu cha Al-Mughni Ibn Qudama kuhusiana na kadhia hii ya mwanamke kutoa kafara pindi anapofanya tendo la jimai na mume wake. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya tuliyojifunza, lakini thawabu za darsa hizi azifikishe kwa wazazi wetu na mashekhe zetu, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo waliyu tawfiq walmuwaffiqu lisawab walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.